Live and Beyond Recap. Weekend iliyopita lilifanyika tukio kubwa la kihistoria, Live and Beyond. Pause kidogo, let's start.
It's about time now. Check it out.
Tuanzie na wasanii ama A-list artist ambao walikuwepo kwenye lineup ya kuperform. FAVE alikuwa wa kwanza kushuka Tanzania with lots and lots of vibe. Star huyo anahit na kibao chake cha Baby Redeem Beautifully. Alishuka na energy ya kutosha, ingawa ndo ilikuwa mara yake ya kwanza Tanzania.
I am happy to be in Tanzania today. It's my first time. Thank you.
Yes, yes, yo.
Next alikuwa ni BONTHLEM SMITH from South Africa. Even though haikuwa ni mara yake ya kwanza, ilikuwa ni mara yake ya tatu, but the energy was massive.
Mambo poa, yeah.
LOJAY akafuata and airport ikawa on fire. Let it burn. Akaeleza how happy he is to be in Tanzania.
First time. I have a couple friends from out here, but I've never actually been out here. So this is also a chance for me to link with old friends, see East Africa for what it is, be around a new environment, new energy.
Working with it.
From here, I'm loving it already.
Next tukaona isiwe kesi, tukaenda on spot kwa ajili ya kucheki sound check. Trust me, ilikuwa poa sana. And guess what? Kennedy the Remedy all the way from Clouds akaona nisaidie kidogo na interview na mtu mzima LOJAY. Yani ilikuwa epic spectacular.
My brother, you're the master.
My man, how far?
Master of the stage.
What's good? Jambo, Jambo Tanzania. This is my first time out here. I'm loving it so far. It's amazing. The people are amazing. It's hot, sweating, just to get the show ready, just to get everything in check. We got to get it right. Can't wait to see you guys out there tonight. It's going to be crazy.
What should they behave tonight?
I need them to come out tonight. I need them to come out drunk. I need them to come out looking sexy, beautiful as usual, as always. I need you to come out with good spirit, good energy, love in your heart. Leave your boyfriend at home, because Lolo is here. That's all you need, baby.
Yeah.
Maandalizi yalikuwa poa sana sababu all the way kutokea Tanzania, G NAKO na The Lab fanya mauaji ya kibabe tarehe ya 26. Sasa twende kwenye show. The Essentials walianza killing the bees on stage. DJ Kali akuwa nyuma cause alitufanya tupige sana chafya, yani it was epic. The Lab, this was unique, yani haijawahi kutokea kabisa cause walituletea msanii wao Mass. In short, ilikuwa ni kesi ya kiburudani.
Shida zao zetu, zetu sio zao, ubaya wao wetu, wetu sio wao, lawama zao kwetu, zetu sio kwao, bata lao si letu, vipi letu liwe lao.
FAVE and BONTHLEM SMITH wakafanya yao, making the crowd to go crazy and crazy.
Mambo Tanzania. Poa. How you guys doing tonight? How you feeling tonight? If you're feeling good, let me hear you say, Let's go. That's the energy. All right.
Last alikuwa ni LOJAY wa Mona Lisa. Trust me, LOJAY is epic.
How would you give me sugar? Are you ready for me right now? Listen. One time, one time. 1, 2, 3, 6. 1. One time. Go down on me, oh, with your coca. One.
Tanzania G Nako, kwa muda ule tulikuwa tunamuita the Pink Suit Guy, alifanya unyama mkubwa sana, huku mtu aliyekuwa akifanya naye back alieleza pia how happy he is working with him kwa sababu alifanya unyama mwingi sana.
Vipuri flow, vipuri flow, vipuri flow.
Hatukutani kwenye dirisha la malipo.
Vipuri flow, vipuri flow, vipuri flow.
Hatukutani kwenye dirisha la malipo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Najisikia furaha, najisikia upekee pia. Kama ulivyosema, G Nako ni msanii mkubwa. Of course ni msanii mkubwa.
Hii sasa nataka utupe exclusive. Upo kwenye lebo ya G Nako inayokuja ama G Nako ni bro ambaye anakusimamia kazi zako? Kwa sababu mimi nilikufananisha na 16 pale mbele.
Hapana, sipo, yani siwezi kusema nipo kwenye lebo au sipo kwenye lebo kwa sasa hivi. Kama ni nipo ni vitu ambavyo vitaongeleka baadaye, kama sipo watu watajua pia, lakini sipo katika lebo. That's
Okay. Kitu special ni kuwa Wakazi na Kennedy ndo wali host tukio zima, yani mwanzo mpaka mwisho.
Tunagugumika sema mdau anatupa vita, anatupa vita,
Hola.
Jamani, jamani, vipi vipi?
Oya, namtunza Wakazi hii hapa.
Oho. Wewe, hiyo unanitunza kweli, sio hela ya FAVE umeiokota hapo, usilete janja janja mwanangu.
Mkutano yangu mwanangu.
Ujue tuko live hapa Clouds TV mwanangu.
Sema tukishuka unairudisha. Yo, you ready?
Yo, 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 live and beyond, ladies and gentlemen, Scope Experience, here we go.
Tukienda kwenye stage ilikuwa poa sana. Live and Beyond ikatupa chance ya kuwaona na kukutana na watu mashuhuri kwenye tasnia. Pia naweza sema ni show kubwa ya kufungua mwaka cause it's February, yani the biggest and wildest show ever 2022. Na the impact yake imekuwa ni kubwa sana kwenye upande wa burudani. So big shout out to Live and Beyond, big shout out to Epic TV kwa kukava tukio zima. For more news and infos, Epic TV Tanzania, Facebook, Instagram and Twitter. It's Connie.